Unajua sisi kuna watu una adabu. Wewe mimi mzee wa timu nimejizuia. Vile nimeamua kujichagua mwenyewe. Hapo anarekodi baba. Farijika sana kuona shehe.
Naona mpo uwanjani hapa.
Mungu abaenalo.
Naam.
Ni mwanahabari kali.
Mashabiki wetu wa Watoto hawana mambo haya, watoto wa idara. Tunashangaa. Kuongea mashabiki.
Picha sasa tutakubali kupiga endapo tu mtu akishapiga picha ananiombea dua. Dua vipi? Bila dua mimi sasa sipigi picha tena.
Nyingi imetosha.
Ah, inshallah. Alhaji, naomba mwongozo. Naomba mwongozo Alhaji.
Na hilo benchi letu wachukue hapo, maana kuna Pogba pale. Anajaga rito.
Kuna Bwana Hazard, kuna Lionel Messi.
Kawaida. Hiyo kwenye taarifa habari
Ndivyo wakati watu mwana wanaonekana. Sasa unakiisha hivi. Oh, tuna tena kupeleka pale kwenye pikipiki.
Karibu usalimie timu ya wenyeji.
Wewe sogea nyuma. Ah, tuondoke, tuondoke. Tuondoke kabisa yani hapo. Tuondoke kabisa. Tuondoke kabisa. Unaona? Hapa kidogo tusogee. Yaani kuanzia hapo. Okay. Nyuma. Acheni benchi liwe wazi.
Anaweza kutumia kwenye M-Pesa.
Una neno unataka kutoa labda?
Ndio.
Nyuma kidogo hapo. Bana, wa mwisho ingie ndani, wa mwisho. Wa mwisho ingie ndani. Wa mwisho ingie ndani. Kidogo kidogo.
Wa mwisho, wa mwisho.
Yaani tunatengeneza si
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, awali yoyote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametukusanya kwenye jambo hili, jambo ambalo kwa picha ya kawaida inaonekana ni mchezo, lakini kwa picha ya ndani kabisa ni kumsherehekea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na jambo la mpira ni jambo ambalo ni la kujenga mapenzi, mahusiano, ukaribu, udugu, na ndio maana kwa ajili ya kukuza jambo hili na kulipa sapoti jambo hili leo, ina maana tunao wataalamu kabisa Ambao wengi tumezoea kuwaona kwenye vyombo vya habari, mzee wetu Othman Kazi, ikiwa mimi ni mmoja katika wapenzi wa kutizama sana kipindi chako cha Kipenga cha Mwisho lakini leo nimekuona kwa kawaida.
Shukuru sana.
Hii ni fursa ambayo ni muhimu kwa wachezaji tuliokuwa nao na kwa jambo letu hili kwa ujumla. Kwa maana hii mechi tuitumie vizuri, tucheze ina maana kama ndugu. Lengo ni maulidi, tusicheze mchezo wa visasi, kila mmoja aonyeshe kipawa chake, kwa kweli maana tuko katika lengo la kumsherehekea mtume wetu Muhammad.
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Kwa maana hilo ndio jambo kubwa, kwamba ina maana tucheze, tuonyeshe kile ambacho tunacho, na wataalamu wetu wapo tunao. Hii ni moja katika fahari kubwa ambayo ina maana tumeipata katika eneo letu hili. Kwa inshallah tuitumie vizuri.
Turudi. Alhaji. Mwema. Captains. Tumaliza sasa hivi. Umejaza vizuri. Anza kubebwa. Mshakubaliana hivi? Ha? Sawa. Anaanza kunyaka mpira. Subiri. Kabla mbona una haraka? Una haraka. Eh? Utaanza wewe. Sasa hatuelewani. Wote wacheze mpira. Captain, nisikilize captain. Sawa. Nisikilize vizuri ninachowaambia leo. Tukacheze mpira huko ndani. Umeeleweka? Kama kuna mtu amekuja kwa lingine, mimi nitadili naye kwa lingine. Kama ni mpira tukacheze mpira. Umeeleweka? Niwatakie kila la heri.
Mbona kanyaga chake sasa mnaifuta? Sawa, salamu alaikum. Sawa, vipi hali? Asante. Kila la kheri inshallah.